Hello wa Tanzania, na hii hapa ni Nuhu Online TV, na hizi unazoziona ndizo dola ambazo zipo kwenye Binance. Hii hapa tunaita exchange ya kubadilisha pesa za kidijitali, na kuna watu wanafanya trading, pia kuna watu wanafanya holding. Kwa wewe mwana Pi Network popote pale ulipo, unaweza ukajisajili kwenye Binance kupitia link ambayo iko kwenye description. Na hapa kwenye Binance Square ndipo huwa tunaenda kupost, kudiscuss, yani unatumia kuandika, pia unapata pesa kwa kuchapisha tu unapata pesa. Ngoja nikakuonyeshe akaunti yangu. Nataka nikuonyeshe akaunti yangu hii jinsi ilivyo. Subiri inafunguka, subiri kidogo. Hii ndo akaunti yangu ya Binance Square. Kule ninaitwa Crypto Journal na nina followers 41,000 pamoja na watu walioshare wako 9,000 pamoja walio like 51,000. Nadhani unaona hivi ndivyo vitu ambavyo huwa na post kufundisha mambo ya cryptocurrency. Unajua mtu akiwa anaongea tu halafu hawaonyeshi, mnaweza mkasema kwamba yuko anawadanganya. Lakini hayo ndiyo machapisho yangu ambayo huwa ninachapisha kila siku, ambayo nikiwa kazini ndo huwa nayaweka. Nadhani unaona ndani ya siku 7 nipata viewers, ndani ya siku 30 viewers hao, lakini ndani ya mwaka viewers milioni 40. Na huwa nina post kwa kutumia simu, huwa nina post usiku nikiwa nimetulia. Nadhani unaona hii ndio akaunti yangu ya Binance. Nikikwambia jiunge na Binance ninakuwa na maana, nataka upate faida kupitia Binance yako hiyo, kwa sababu unaweza ukatengeneza chapisho pia ukapata pesa. Mfano hapa, ngoja nikuonyeshe hapa, walinipa hongera, hongera kwa kuandika tu wanakupa dola kwa kuchapisha. Na ngoja nikuonyeshe zawadi ambazo nilizipata kwa kuchapisha machapisho. Yes, kuna dola hiyo hapo, dola 141 bila kuweka pesa yangu. Ila hii ni kwa sababu nina maarifa ya blockchain technology and cryptocurrency, ndio maana huwa ninachapisha hivi. Machapisho yote hayo huwa ninatengeneza mimi kutoka kwenye kichwa changu. Nachapisha kupitia token ya XRP, Shiba Inu, Baby Doge, Bonki pamoja na Pepe na kadhalika. Na kama unahitaji kuhold coin basi usisite kunitafuta, usisite kuandika kwenye comment hapo, mimi nitaiona. Hizi ndizo dola unazoziona zipo. Zipo dola 62 na sijaweka hela yoyote. Na kuja kukuonyesha jinsi ya kufanya trading sasa, peer to peer, yani jinsi ya kununua token pamoja na kuiuza. Mawakala wapo huku. Kuna mtu mwingine anaweza kusema kwamba mawakala hawapo, lakini huku wapo mawakala wengi sana. Mfano kuna huyo hapo M2R, kuna Snavali, kuna Snavali tena, yes is a one. Nadhani unaona hao wote ni mawakala ambao wanauza na kununua dola. Kama wewe una shilling unataka kununua dola, basi hawa mawakala ukija huku kwenye Binance utaweza kuwauzia hela yako ya Kitanzania na pia wakanunua. Kuna kuuza sasa, sisi ambao tulioko huku, mfano ninataka niuze sasa dola 10 labda, ndo ninakuja hapo kwenye seli. Lakini hapa kwenye Bitcoin ni wale watu ambao wanauza Bitcoin kwa pesa nyingi sana. Hawa ni mawakala wana milioni 251, milioni 254, 51, milioni 250. Hawa wote wapo kwenye blockchain technology huku, na majina wanaotumia huku nadhani unaona kuna Shivo, Enotris, kuna Agent Kibo na kadhalika. Hapo hapo ni academic lean and in. Yani huku unasoma pia unapata pesa. Yani kwa kusoma unapata pesa. Hautoi pesa kusoma, ila unasoma kwenye Binance hapa pia unapata pesa. In free crypto through learning. Nadhani unaona hayo yote ni masomo, unaweza ukaenda ukasoma pia ukapata dola kwa kusoma. Maarifa ni muhimu sana kupitia chaneli yangu hii ya Nuhu Online TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kucomment.
Kwa sababu kila siku nakuletea mambo mengi ambayo wewe ulikuwa huyajui upate kuyajua.